Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na mashindano mapya ya African Super League, ambapo mashindano hayo tunaona kupitia CAF wameweza kutangaza ratiba rasmi ni lini michuano hii itakwenda kuanza na itakuwa na utaratibu gani, ambapo ifahamike kuelekea katika michuano hii ya African Super League, Simba Sports Club ndiyo timu pekee kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya African Super League, na kila timu ambayo itakwenda kushiriki michuano ya African Super League itakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5 fedha za Kitanzania kwa kushiriki michuano hii, na ni timu 8 tu ambazo zimeweza kuchaguliwa kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League, ambapo timu hizo 8 ni kutoka engo tofauti tofauti na ni timu ambazo zimefanya vizuri kwa kipindi cha hivi karibuni katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, na Simba ni miongoni mwa timu 8 bora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo wameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika michuano hii mikubwa ya African Super League. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba na umefurahia Simba kuweza kujumuishwa miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani na unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Tunaamini kama wewe ni mshabiki kindakindaki, basi utaweza kucomment na kulike video hii. Comment hapo kudhihirisha wewe ni mwanalunyas unayetakia Simba mafanikio mema. Ifahamike hizi ndizo timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya African Super League, ambapo michuano hii inatarajia kuanza kutimua vumbi mwezi Oktoba, ambapo tarehe rasmi ya michuano hii kuanza ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba, na michuano hii itakuja kuanzia hapa hapa katika nchi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya African Super League timu 8 ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Timu ya pili ni timu ya soka ya Esperance de Tunis kutokea pale Tunisia. Timu ya tatu ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea Morocco. Timu ya nne ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri. Timu ya tano ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Timu ya sita ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, na timu ya saba ni Atletico Petro de Luanda timu kutokea Angola, na timu ya nane ni Enyimba kutokea Nigeria. Hizo ndizo timu 8 ambazo kwa upande mwingine tayari poti kwa ajili ya kwenda kuchezesha draw hii zimeshapangwa, ambapo tunashuhudia poti zitakuwa ni mbili, poti A na poti B, ambapo tunashuhudia kama Simba akiwa poti B basi atakutana na mpinzani wake kutoka poti A, kwa maana kwamba michuano hii inakwenda kuanzia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tunaona michuano ya African Super League itaanzia hatua ya robo fainali, ambapo tunaona katika poti A kuna klabu ya soka ya Al Ahly, kuna klabu ya soka ya Wydad Casablanca, kuna klabu ya soka ya Mamelodi, bila kuisahau Esperance de Tunis. Na poti B kuna Simba Sports Club, kuna TP Mazembe. Katika poti B kuna Enyimba na bila kuisahau Atletico Petro de Luanda, ambapo tunashuhudia Simba kwa sababu yuko poti B akiwa na vilabu kama TP Mazembe, Enyimba na Atletico Petro Luanda, basi Simba hatokutana na mpinzani kutoka poti B. Simba mpinzani wake atakuwa kutoka poti A ya Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, Simba akutane na mpinzani gani kati ya hizo timu 4 ambazo tumeweza kukutajia? Je, Simba apangiwe Wydad? Je, Simba apangiwe Mamelodi? Je, Simba apangiwe Esperance ama Al Ahly? Shuka eneo la comments ka comment hapo, unatamani kuiona Simba ikicheza na nani katika michuano hii mikubwa ya African Super League? Asante, bye bye.